Kiongozi wa ODM Raila Odinga amevutia hisia sawa za uhasama na usuhuba wa kisiasa mwaka huu. Raila amelaumiwa na wandani wa naibu rais William Ruto kama kichocheo cha mtafaruku baina yake na Rais Uhuru Kenyatta. Viongozi wenza wa muungano wa upinzani NASA nao wamenung'unika na kumtaja kama msaliti. Lakini licha ya yote hayo, kiongozi huyo wa chama cha chungwa ametaja mwaka huu kama uliojaa mafanikio mengi ya kitaifa. Katika kikao na Faizah Maganga, Raila ametaja muungano wa NASA kama harusi iliyotibuka na kumshauri naibu rais kupambana na hali yake.
Kila hatua anayopiga kiongozi wa ODM Raila Odinga inaonekana kuibua mchecheto na kuvuruga karata za siasa nchini. Vita vilivyoibuliwa na ngoja ngoja ya ripoti ya kamati ya BBI vikichacha. Ila uzinduzi rasmi wa ripoti hiyo mwezi Novemba ulipunguza cheche za mahasimu wake. Pendekezo la kubuniwa kwa wadhifa wa waziri mkuu likiwekwa kwenye mizani.
Sisi tunaona kama hiyo pendekezo nzuri, inataka marekebisho kidogo hapa na pale. Kwa mfano, waziri mkuu sio tu ati yeye ni mbunge, yeye anafanya kazi ya serikali kuu. Kwa hivyo mpaka apewe mshahara kwa serikali na mshahara kwa bunge.
Kuna wale ambao wanaona msukumo wa kutaka mfumo huo wa uongozi ni kwa sababu Raila anataka kiti.
Hiyo yote ni porojo. Hakuna siku yote Raila ameamka na akasema mimi nataka kiti hii au hii, na ndio sababu. Oh, Raila amechanganywa ati manake alikuwa anataka waziri mkuu wa nguvu, sasa amekuwa hii inaonekana amechezewa shere. Na nani amesema Raila anataka kuwa waziri mkuu? Ati kazi ya waziri mkuu ni ya Raila tu.
Utekelezaji wa mapendekezo ya BBI sharti ufanyike kwa kupitia kura ya maamuzi ama mabadiliko ya katiba.
Katika katiba kuna vifunguo fulani ambaye haziwezi kubadilishwa bila kupita kwa kura ya maoni.
Kwa mtizamo wako, wadhifa wa waziri mkuu na manaibu wake unasaidia vipi katika uongozi wa nchi?
Ni kazi ya kuwa kiranja ya mawaziri, kisha kwamba waziri wanafanya kazi yao kulingana na vile ilipitishwa katika baraza ya mawaziri.
Usuhuba wake na Rais Uhuru Kenyatta ukionekana kunogeshwa na kuwepo kwa kamati ya uwiano ambayo ni kilele cha salamu za maridhiano, salamu zilizosababisha mkwaruzano sio tu kwenye muungano wa upinzani NASA bali pia katika chama tawala cha Jubilee. Naibu Rais William Ruto akijipata njia panda na kuonekana kutengwa.
Mimi siko kwa Jubilee, sina nia tena kuingia kwa Jubilee. Yeye na rais wako na mambo yao, mimi sitaki kuingia.
Hofu ni kuwa unataka kumkata miguu 2022.
Hakuna ambayo Wakenya waliapa ati watamuunga mkono fulani wa fulani 2022. Kama ilikuwa mazungumzo ya watu wawili mahali ingine, hii ni shauri yao. There's so many Kenyans who want to become president of this country in 2022. It's not only DP.
Usuhuba wa Rais Kenyatta na kiongozi huyo wa ODM ukizua kutoaminiana miongoni mwa viongozi wa muungano wa upinzani NASA. Washirika wako wa kisiasa, manung'uniko ya kila siku kuhusu Raila anatusaliti, Raila alitutumia na sasa anatuacha.
Nimewasaliti wapi? Mimi nimesema tulipozungumza na Uhuru, nilienda na wao pamoja kwa mkutano. Mimi ndiye niliitisha hiyo mkutano ili niende ni waarifu, na nikawaarifu kwa kirefu yale yote ambayo sisi tuzungumza na vile tunafanya mpango ya kuyatekeleza. Kuna mambo ya BBI mimi niliwaeleza yote, hakuna pale ambayo mimi niliwafisha. Kwa hivyo makosa nimefanya wapi?
Uchaguzi mdogo wa Kibra ukizidisha nyufa kati ya washirika hao wa kisiasa, huku katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna akitangaza kujiondoa kwa ODM kwenye NASA. Lakini hatujamsikia kiongozi wa chama akizungumzia mazishi ya NASA.
Ile vita ambayo tulikuwa tumeungana tutapigania ilikwisha.
Kama tungekuwa tumeshinda, tungekuwa na vitu vya kugawanya katika serikali. Ili imebaki tu ni uhusiano ndani ya bunge.
Kiongozi huyo wa ODM akianika paruanja anachotaja kama uoga wa washirika hao waliomwacha Solemba kwenye hafla ya kuapishwa baada ya uchaguzi wa mwaka 2017.
I did not switch off the phones. I did not have switched off any phones. The fact is that whoever was not there was not there not because he was denied anything. They were not there because they did not want to be there.
Kupasuka kwa muungano huo kukimpa Raila nafasi ya kuelekeza macho kwenye mikakati ya kukiimarisha chama cha chungwa mwakani. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.